Usifikiri umeona mzimu James. Ni mimi, ukuniua.
Ana, usinifanye nikakulisha kwa kukukaba nikubane pua hivi kama mtoto anakunywa uji.
Nimeshiba kweli bwana.
Jitahidi kula bana. Mtu mwenyewe wewe ukisikia harufu ya chakula tunaanza kutapika.
Relax James. Mimi sihitaji kuendelea kugombana na wewe kwa sababu mimi na wewe wote ni mapartner.
Tatizo ameng'ang'ania na hataki kabisa kuondoka.
Mwanamke anakushindaje nguvu Kevi?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Karibu mzee.
Asante sana rafiki yangu. Simuoni Ana vipi? Yuko wapi?
Awepo anafanya nini sasa hapa? Si nikwambia nakuja kumtimua bro. Tayari ameshaondoka zake. Sitaki mazinguzi mimi. Shamfukuzia mbali huko.
Umefanya vizuri kabisa. Yaani asikuone wewe hapa hapa. Yaani aondoke afu arudi anavyotaka.
Nimemwambia aende kwa Mwarabu wake wakalee mimba yao.
Safi sana. Umefanya la maana sana ndugu yangu. Hawezi kukuchezea hivi hivi huyu mtoto.
Ndio hivyo. Vipi? Niambie mambo mengine uko yanaendaje?
Safi tu. Nimeona je nikusalimie tu ndugu yangu.
Mimi niko poa kama unavyoniona.
Sawa sawa. Nilikuwa kwa Kevi. Tayari Ana ameshaondoka nyumbani kwake. Amemtimua kabisa.
Wewe kweli?
Ndiyo. Anasema ana uhakika mimba sio yake. Na kwa sasa ataendelea kulea mtoto wako tu kwa sababu ndio anayeamini kuwa ni wa kwake.
Sasa hizi ni habari njema kabisa nilizokuwa nazifikiria. Lakini najiuliza kwa nini amekubali kumfukuza mapema kiasi hiki? Sikutegemea kama angemfukuza haraka kiasi hicho.
Ameshateswa sana na Ana. Na ninadhani anaogopa. Akimruhusu tena kuingia kwenye maisha yake, atamuumiza tena pale mtoto atakapozaliwa.
Yaweza ikawa kweli, lakini nataka umwangalie sana Ana. Unajua sitaki kumpoteza yule mtoto eh?
Ni hayo tu. Sawa. Acha mimi nikuache.
Sawa. Karibu.
Yaani kama uliota kuja kumsalimia Suzi. Maana wewe unatoka tu, James naye anaingia. Inaonekana alikuja kuhakikisha kama upo au umeondoka.
We, hajashtukia?
Hapana, hajashtukia chochote.
Nasikia ulienda kwa Sweet na hukuiona simu yangu.
Nilienda ndio. Tena nimepekua kila mahali, lakini sijaiona. Sijui ameificha wapi.
Au utakuwa ameitupa. Maana ushahidi ule. Hata kama ningekuwa mimi ningeitupa. Hii tu kuhakikisha sijifungi.
Sidhani kama atakuwa kaitupa. Nadhani atakuwa kaiweka anamtesa nayo James.
Basi atakuwa ameweka sehemu ambayo mtu yote yule hawezi kufikia kwenda kuitafuta.
Kevi, fanya hivi. Ukiona Sweet na James wako pamoja, yani sehemu moja, niambie. Najua jinsi ya kuitafuta.
Sawa.
Kazi ulionituma nimeshamaliza.
Umempata? Anakaa wapi?
Usio na papara. Ukitaka na kuelekeza, ukitaka na kupeleka, usije ukapotea.
Sawa, naomba unipeleke.
Okay.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na
Huyu Sweet sikujua kama alikuwa na roho mbaya kiasi hiki. Itakuwaje kama akifanikiwa mambo yake? Akaamua kuniondoa na mimi ili kumaliza ushahidi. Hapana, itabidi nipate msaada. La sivyo itakula kwangu.
Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Kaenda wapi huyu? Uko wapi? Niko nyumbani kwako hapa. Sawa.
Anaishi pale.
Una uhakika anakaa pale?
Mama, usitaki kubishana na mimi. Unaongea na Ip Man mwenyewe. Ehe, kajileta mwenyewe. Mwanamke mwenyewe ndio huyu Sweet. Mwenye jina la kipekee. Sio kila mtu anapenda kuitwa Tamu. Ah, nipe changu.
Niandikie namba yako inayopokea hela.
Hii hapa. Jina litakuja ni maneno.
Umeona?
Ukiwa na mission nyingine, namba yangu unaijua.
Utakuwa naye kutafuta kaburi la kumzikia.
Eh?
Yes.
Sikutegemea kukuona hapa. Vipi?
Nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu muhimu nataka kukwambia.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu Madam Sweet.
Sweet amefanya nini?
Unajua Madam Sweet amekuwa
James.
Kujua kama uko hapa.
Madam City, kumbe uko hapa?
Ndiyo, niko hapa. Ehe, ulitaka kuongea nini kuhusu mimi?
Hamna kitu kikubwa sana.
Ndiyo, nataka kujua.
Nilikuwa nataka kumwambia Kevin ni vema kama angekuwa kabla mtoto hajazaliwa.
Asante sana James kwa kutufikiria vizuri, ila ili jambo ni ya sisi wawili na wala sio wewe.
Nilikuwa nawafikiria nyie tu, wewe na mtoto. Hata hivyo ngoja niwaache.
Wote wapo hapa, James pamoja na Sweet. Mbona ghafla ndugu yangu? Unataka kuondoka kwenda wapi? Si ndio kwanza nimefika hapa. Vipi tena?
Nimekumbuka kuna sehemu nilikuwa nawahi.
Sawa James, nadhani tutaonana. Siku bado haijaisha.
Nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Naona aliacha funguo nje akidhani naweza kurudi muda wowote. Sasa sikia, bila kupoteza muda. Tafuta sebleni, ngoja mimi nikatafute chumbani, sawa?
Una hakika itakuwa hapa?
Sina uhakika, lakini kama ulivyosema, Sweet anaweza kaficha sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kufikiria kuitafuta. Na hakuna sehemu nyingine zaidi ya hii. Na ukumbuke James ndo anayetafuta hii simu.
Uko sahihi. Basi tuanze kutafuta.
Sawa.
Itakuwa iko hapa.
Tuondoke. Nadhani haiko. Ana, umeona simu yangu?
Hello.
Unajua ni kwa nini natabasamu? Jambo ni dogo tu. Download sasa pale Play Store Simulizi Maxi kwa hadithi nzuri, nono, tamu, mikasa mbalimbali ya maisha, hadithi za ushirikina, uchawi, mapendo, huba, vitu kama hivyo. Ni Simulizi Maxi pale kwenye Play Store. Download sasa ili ambatane pamoja nami katika ulimwengu huu wa kutabasamu. Jambo hapa ni kutabasamu tu, tabasamu ndio mpango mzima. Cheka wewe ufurahishe maisha.
Usibaki nyuma, pakua Simulizi Max sasa.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda,